Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na mwanaume wake Kevin Sowax. Kama nilivyokuambia kwamba jana bwana walikuwa club baada ya Kevin Sowax kuwa amefika tu hapa Tanzania. Akaenda nadhani sijui hotelini sijui nyumbani kwa Hamisa, nadhani hotelini, kwa sababu Hamisa alisema kwamba yeye bwana kupeleka pale mwanaume nyumbani ni kitu ambacho kutokea ni ngumu sana, kwa sababu anaishi na familia yake, watoto wake. Kwa hiyo kupeleka mtu nyumbani pale manake ni mpaka pale ambapo ana confirm, ameconfirm kabisa kwamba huyu mwanaume huyu ndo mwanaume wangu wa maisha. Yaani kila kitu kiko safi, si mtu ambaye labda anaonesha kwamba labda atamtumia tu na kuondoka, unajua zile. Kwa hiyo manake mwanaume wa hivyo ndo Hamisa atampeleka nyumbani. Kwa hiyo nadhani alifikishiwa hotelini na baada ya kupaki mabegi wakawa wameelekea klabu kwenda kula bata na nini na vitu kama hivyo. Watu wanasema kwamba jamani, kwa hizi bata ambazo zinaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na mwanaume wake Kevin Sowax, kiukweli Diamond Platnumz anapata mateso makali sana. Diamond Platnumz anaumia sana kwa sababu ni kama vile ametoneshwa kidonda kwamba mwanamke ambaye ulikuwaga naye ukaachana naye amekuletea mwanaume ndani ya nyumba yako kutoka nje ya nyumba yako. Kwa maana yake Hamisa Mobetto kumleta huyu jamaa Tanzania ni kama vile amechokoza, ametonesha kidonda ambacho kilikuwa moyoni mwa Diamond Platnumz. Ni watu wanasema hivyo, ila sio mimi. Kuna video hapa bwana zimeweza kupostiwa akiwa klabu, alafu yeye akaja akasema kwamba basi huko kuna ex wake anaumia akiona hivi. Nyie, Hamisa Mobetto ni mzuri, I say Hamisa Mobetto ni mzuri. Yeye akaja akasema kwamba I have a bad feeling about this man, maana you can see it on his face, he is up to something. Anasema but who knows, tumwachie tu Mungu. Naona bwana. So hapa anasema kwamba yeye anamshtukia huyu mwanaume ni kama vile yuko pale kwa ajili ya kitu fulani. Anasema lakini nani anajua, tumwachie Mungu jamani. Watu tayari wameshaanza kumuona ni tapeli tapeli. Watanzania hawachelewi, Watanzania hawachelewi kuona mtu ni tapeli tapeli. Kuna mwanamke gani ambaye walisema kwamba okay, ilikuwa ni kwa Diva the Boss. Watu walisema pia kwamba yule jamaa yake ambaye ni Sheikh Abdulrazak Salum, watu walikuwa wanasema kwamba huyu jamaa ukimwangalia utagundua kabisa kwamba yupo kwa Diva the Boss kwa sababu ya kupata kitu fulani. Unaona bwana kwamba kwa sababu yupo kwa kupata ustaa na nini, unajua zile labda akiupata ataondoka. So yeah. Hata pia kwa huyu Kevin Sowax watu wanasema kwamba ukimwangalia ni kama vile yuko pale kwa ajili ya kupata kitu fulani ambacho wanakijua wao. Yakaja akasema kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu kwamba anasema kwamba yenu mngekuwa mnayaongeaga, mnayaonaga. Unaona bwana kwamba machafu yenu pia mngekuwa mnayaona na kuyaleta mitandaoni, basi ingelikuwa ni vyema zaidi. Kwa sababu kwamba Hamisa ana watoto wawili, babu watoto watatu. Anasema kwa nini anahangaika na Simba? Ndo kakwambia anaumia, aumie kwa kitu gani labda? Okay, hapa anasema kwamba Hamisa ana watoto wawili, babu watoto watatu. Kwa nini unahangaika na Simba? Ndo kakwambia anaumia, aumie kwa kitu gani? Simba hawezi kuumia kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Kama angekuwa anampenda mara ya kwanza kabisa asingekana ujauzito wake kisa tu kumuogopa Zari Boss Lady. Baada ya kukubali ujauzito akaanza kukanwa mtoto, lakini baada ya hapo katembea na wangapi mpaka leo. Sijuzi tu hapo aliposti alikuwa na Ali Kamwe. Diamond Platnumz angekuwa anamtaka Hamisa Mobetto angemrudisha kitambo tu. Ukiona hivyo shoga yako hatakiwi. Sio huyu alitaka child support lilivyojinga akapata na mawakili, lakini mwisho wa siku alirudishwa kitandani akapigwa, alafu kimya mpaka leo. Huoni yeye ndo anahangaika na Simba? Iko wazi shoga yako hatakiwi. Atajisifu mzuri mara kutwa waseme Zuchu mbaya, basi mbaya ndo yupo na Simba. Anasema jamani, anasema Mangi yupo wapi? Mange yuko wapi? Anipe soda mie. Naona bwana, so huyo ni shabiki ameweza kukataa kwamba bwana Diamond Platnumz hawezi kuumia Hawezi kuumia kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kunywa gongo nitalipia. Yakaja akasema naona msemaji wa familia wa domo ya domo umeweza kuongea. Sasa kwamba wadada wa Kitanzania huwa wanatafuta umaarufu, hawajulikane, wapate mabwana basi. Hayo ndo mafanikio yao. Yakaja akasema kwamba umeweza kabisa, education ni zero, ila wa Nigeria wenzetu unakuta ni star, ana madigrii kama yote na biashara anafanya vizuri tu. Sasa mabwana ni nyonge vinginevyo. Yakaja akasema kwamba mbona Simba tu, kwani kapita na wangapi jamani? Yakaja akasema Simba na mademu wakali, huyu ni kwamba huyu ni maana gani huyu? Yakaja akasema mwacheni Zula aendelee kung'ang'ania na hani wake, kung'ang'aniana na hani wake. Anasema kwamba wenzie ndio hao wanapepea. Yakaja akasema kwamba wanavuta mimoshi wenyewe. Yakaja akasema leo ni mwendo wa utumbo ndizi, kesho mtu anatembea kama kakata Central Bolt. Yakaja akasema mbona wamtagi Simba pekee? Anasema haya watoto wanalala na nani? Mwingine pia akaja akasema kwamba unamjua Mondi wewe, ndo alijiita jini, achana na kile kiumba ise. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ndio mwenyewe Vela huyo, ndo mwenye Vela huyu jamani, bwana mapesa. Yakaja akasema kwamba umenifurahisha, nikununulie nini kipenzi? Yakaja akasema bora leo umemsifia. Sasa kwamba huyu baba sio gentleman, hadi shisha anatumia. Yakaja akasema kwamba mlianza vizuri la something. Anasema kwamba kuoe tu hope. Okay. Yakaja akasema kwamba huyu kaka nina wasiwasi kaja kutuambukiza UTI. Kondomu wamenunua saa ngapi? Wamepokeana, nipo macho, nimelala kidogo tu naamka wanacheza mziki, duka la nani lilikuwa wazi. Anasema usiku ule. Anasema kwamba UTI sugu haitaisha Tanzania. Mama Samia, where are you mama? Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba du, umenichekesha mno komenti yako.